Kule kwetu upande wa Northeastern kuna kamati moja ambayo kwa sasa tumeomba county governments, iwe ni county government ya Garissa, ya Wajir na Mandera, tumewaambia watengeneze kamati moja ambayo wakati ambapo kiangazi kama hii kinatokea, tukianza kuona dalili za kiangazi, hiyo kamati itangulie mbele, inaenda mahali ambapo wanaweza kuwa wanatafuta malisho, iwe ni hiyo kamati na administration ya huko na viongozi wa huko. Isikuwe ni mambo ya mtu kuja kisirisiri, unakuja kwa rafiki yako alafu unachukua shamba yake na baadaye unahama na pesa ya mtu. Sio ni makosa? Kwa hivyo hizi kamati ni vizuri hata hapa, and I'm happy that the sub-county administration is here and the assembly is also here. Tutengeneze hizi kamati, maana mahali tunasimama hapa tusidanganye, nyinyi ni wafugaji nusu, nyinyi ni wakulima nusu. Si ni kweli? That is why you have a conflict. Kama hujui, wewe ni mfugaji nusu na mkulima alafu kuna mwingine pande ile naye anakuja ni full blown pastoralist. Lazima kutakuwa na mkorogano. Kwa hivyo ni vizuri tutengeneze hizi kamati ambazo zitatusaidia mapema kuangalia wakati ambapo kunaonyesha dalili za kukosana. Wanakuja wanaambia chief, hapa hatutaki. Si hata Bwana Dubat kule kwetu tulikuwa tunafanya hivyo. Kuna sehemu mlikuwa mnasema usiingize mbuzi hapa, usiingize ng'ombe hapa, sehemu hii haingii ngamia. Kwa sababu wanajua the kind of conflict that can arise from infestation of animals in those kind of areas. Kwa hivyo wenzangu, mimi narudi Northeastern nikijua ya kwamba kati yenu na majirani wetu pande ile wa Kenya wale wengine, muko na amani kati yenu. Na ile ripoti nitapeana ni ya kwamba wakaaji wa hapa wameahidi kuweka amani na nani? Na majirani yao, because that is the most important thing that we are looking for. Maneno ya uvunjaji sheria, hiyo tumekubaliana na atawaambia hatukubali uvunjaji wa sheria. Ni lazima sheria ifanye nini? Iheshimiwe, na pili itekelezwe na yule ambaye anahusika na ana nguvu ya kutekeleza nini? Sheria.
Peter Ndegwa Githinji is the Administration Police SIP Commander Northeastern Region. Na mimi ile kitu ningetaka kueleza nyinyi, Kenya ni yetu sisi wote. Tuko na president ngapi? Moja. MP wetu hapa ni ngapi? Moja. Tuishi kwa
Mimi nilikuwa na jaribu kuangalia tutatatua shida hii namna gani. Shida tuko nayo hapa ni kwamba kuna ngamia mingi sana zimeingia katika sehemu hii, na wakati tunatafakari jinsi ambavyo tutatatua hii shida, nikaona niongee na mwenzangu, kwa sababu tunajua hizi ngamia zinatoka wapi? Northeastern. Nikasema tafadhali ukuje na wazee wa huko Northeastern ili waweze kusikia kutoka kwa wenyeji vile wenyeji wanalia na mashamba yao. Na tumeketi, tumezungumza na hawa wazee wa hapa, wameongea vile shida ambazo wanapata na hizi ngamia. Wazee wametueleza ya kwamba ngamia zimeingia katika sehemu hii, ngamia mingi sana, na zimevunja mafence ya mashamba yao, na huu ni msimu wa kutayarisha mashamba ili waweze kupanda mazao yao mvua ikinyesha. Wamesema pia ngamia hizi hazichungwi vizuri, zinapewa watoto wadogo alafu zinapotelea potelea kwa mashamba ya wenyeji. Na tukifuatilia sana tumepata kuna watu wengine ambaye walikodesha mashamba yao kwa hawa wafugaji, wakawapatia mashamba ndio waweze kuleta ngamia zao. Lakini mtu mmoja anapeana shamba lake, na hii ngamia inatoka kwa shamba hiyo amekodesha, inaenda kwa shamba ya jirani, inavunja mipaka na inaharibu shamba. Na wengine wanaogopa hata kuziona hizi ngamia, wakiona wanaona kama hii ni mnyama gani hii. Kwa hivyo tatizo hili ndio tulikuwa tunasema Tuwaeleze wazee na pia tueleze kamati ya usalama ya North Eastern ile shida tuko nayo. Na mimi nataka kushukuru sana wazee wa North Eastern wakiongozwa na mzee Dubat ya kwamba wametusikiza na wametuelewa ile shida tuko nayo katika sehemu hii. Na wakati tumezungumza wamekubali mambo matatu. La kwanza, nani huyo tena anaongea nikiongea hapa? Haya. Wamekubali mambo matatu. Ya kwanza, wamekubali ya kwamba wataondoa hizi ngamia kwa hiari yao. Watafanya nini? Wataondoa hizo ngamia. Watazisukuma. Watazisukuma hizo ngamia zitoke kwa mashamba. Na sisi tumesema ndani ya siku 10 zinazofuata hatutaki kuona ngamia kwa mashamba. In the next 10 days ngamia zote zitoke kwa mashamba ziende kulisha huko mbele. In the next 10 days. Hiyo tumekubaliana. Ya pili tumekubaliana ni kwamba ikiwa zitakuja tena lazima kuwe na makubaliano ya kisawasawa. Makubaliano ni kwamba hizi ngamia ni za nani, zinatoka wapi, certificate ya veterinary iko wapi, na zinakuja kulisha wapi, na zitakaa hapa muda fulani, na wale wachungaji ni akina nani. Komiti ya peace ijue, DC ajue, na wazee wote wafanye nini? Wajue. Hiyo ndio makubaliano ambayo tunataka. Ni kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo ni kwa sababu tunataka mkulima atayarishe shamba lake, azalishe chakula, naye mfugaji aweze kuwa na wakati mwema wa kulisha mifugo yake, sivyo? Kwa hivyo, hivyo ndivyo tumekubaliana. La tatu, hatutaki kuona mtu kuumiza ngamia. Watu wanachukua mshale, wanatafuta ile ngamia imenona sana, wanadunga mshale. Hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo ni makosa kubwa sana. Yeyote yule ambaye ataumiza ngamia atachukuliwa hatua ifaayo. Na sasa tuko na OCPD mwenye bidii sana. Tulitafuta, tukatafuta, tukasema tutafute OCPD mwenye nguvu. Hako wapi? Si mkimwangalia mnaona atafanya kazi? Sasa wewe ujaribu kuumiza ngamia ya wenyewe. Ngamia zile ambazo zinarandaranda hazina mwenyewe, hazina mfugaji, zisongeshwe, zipelekwe kwa chief, zipelekwe kwa assistant chief, zipelekwe kwa polisi, ndio ziweze kufanya nini? Kupelekwa kwao huko, sivyo? Hiyo ndio tunataka. Ya nne, tumekubaliana lazima kuwe na amani. Hii kazi yote tunafanya bila fujo yoyote. Tunataka kuwe na amani. Tunataka tuheshimiane. Mkulima aheshimu mfugaji, sivyo? Na mfugaji aheshimu nani? Mkulima. Hivyo ndivyo tunataka kuishi. Wewe ukitaka kuenda kinyume na hiyo, bila shaka tutakabiliana na wewe. Tunataka amani, na ni matarajio yangu ya kwamba mahali nimekanyaga na nimezungumza, hasa leo vile mmesikia tuko wawili hapa, tumekuja hapa, tukisikia tena maneno hapa tutakuja na fujo sana, kwa sababu tumeongelesha nyinyi na tumetoa mwongozo. Na nataka niulize, tumekubaliana hayo mambo manne? Tumekubaliana? Hebu nione mikono.
Partly tumekubali hiyo maneno, mashamba itengenezwe, watu wapate chakula. Sisi tutaambia wachungaji Waende mbali kidogo, waje kuchukua, wapate maji, wachunge wanyama yao, na tunaomba serikali, and I want this one to be very clear, we are all Kenyans. Sisi yote ni watu ya Kenya. Hakuna biological child na foster child. We have the same rights. Ngamia irudi nyuma, wasiwe harassed, isichomwe na mshale. Kuna DC, kuna OCPD, taratibu itumiwe, waje kunywa maji, mvua iko karibu, tuvumiliane, tuvumiliane na sisi tutasema wachungaji wachunge ngamia yao isiingie kwa mashamba. Hiyo ni amri yetu. Hii chakula ambaye mtu ya hapa anakuza, mimi nitakula Garissa. Lazima watu wapande chakula. Mtu ya ngamia, tafadhali chunga shamba, tumia maji, enda mbali. Mwisho kabisa, hatutaki watoto wawe wanachunga ngamia. Tunataka mtu mzima ambaye anaweza kuwa tasked akuje na ngamia. Hapana mtoto ya miaka 15, miaka 16 au hata miaka 20. Asanteni sana.